Shwari, I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV na EastAfricaRadio ambayo unaitazama. Leo tupo na Gigy Money na mimi naitwa Shinada himself. Amekuja Planet Bongo kuachia audio ngoma yake ya Sawubona na pia alikuja pia FNL hapa kutambulisha ngoma yake solo, amekuja kwenye radio na sisi tunapiga naye story kuhusiana hiyo hiyo Sawubona, ngoma fulani imechana sana Kizulu. Gigy ana historia gani na maisha South Africa? Mbona ameongea sana Kizulu mule Gigy Money?
Nilisoma South.
Mwaka gani umesoma South?
Kabla sijazaliwa nilisoma South.
Okay. Experience ilikuwa ni kazi ya mapiano na kuimba ile lugha ya South Africa.
Experience ilikuwa Google, sababu nilikuwa na Rosa Ree, tukaongea, si wenyewe tukajazana ujinga wetu, tukasema hapa nyimbo hii beat kali, muziki hauna limit, twende zetu Google tukumbushe Kizulu tulichosomaga kipindi kile kabla tujazaliwa, ndo tukapata nyimbo. Yaani kile kilikuwa tangu tuko tumboni, yani by serious like ni Google featuring mimi and Rosa Ree, no one else. Yeah.
Sawubona ina maana gani? Mtu akisikia Sawubona ni tafsiri vipi?
Oh, mambo.
Mambo.
Kama ngapila.
Kwa mtu akisema Sawubona mimi naitikia?
Eh?
Naitikiaje? Mfano ukishasema Sawubona.
Mambo, yani huko kama bonjour bonjour. Sasa unataka kufanyaje? Ndio walivyoongea wewe utafanyaje? Sawubona, sawubona. Yani inakuwa tu kwa tone mbili tofauti. Sawubona, sawubona. Ngiyakamukela. Ngapila. Yani is like karibu, mambo, uko poa. Yeah, ni kama yani niko poa, uta huko. Yani greetings. Mbona nafanya nyimbo yangu sasa inanishinda kuielezea.
Nimeona una connection nzuri sana na Rosa Ree na sijawahi kuona ukiona ukaribu sana na Rosa Ree. Imekuja sasa bado mmecheza project zenu mbili. Hem, tueleze kuhusiana na ukaribu wako na Rosa Ree.
Mimi wewe huwezi kuona na ukaribu na mtu yote jinsi nilivyoweka maisha yangu, lakini na ukaribu na kila mtu. Na ukaribu mzuri na kila msanii almost. Rosa Ree imekuwa tu chemistry zimeendana zaidi, afu I think tunafanana same character, tabia, sio muongo, sio msiri. Sijui kama ana usiri. Anakwambia wewe umejiunga Afrima, umefanya nini, anakutoa kwenye ujinga na kuweka kwenye ujanja. So that was just new to me, mtu kukuambia kabisa mafanikio yako hapa na hapa na hapa. Hapa inabidi ufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Ukitaka nyimbo zako ziende inabidi uzipeleke huku na huku na huku na huku. Tukifanya hii hapa itatupa impact hii na hii na hii. So it was different, which inafanya ujisikie kutamani mziki zaidi, kufanya kwa ukubwa, kujiweka kama msanii na kuwa serious zaidi. Kwa sababu ukiwa serious wewe na jamii, hata serikali, watoto, watu wazima, watu kwa ujumla wanakuona uko serious wewe mwenyewe kwanza ukianza. Yeah.
Bana Gigy, kwenye lifestyle kidogo tuzungumzie. Naona umetoboa pua hivi. Mshikaji wako Diamond juzi kati alitoboa pua, watu wengi sana wamemshambulia. Bana Diamond anatoboaje pua? Diamond alishaimbaga bana kuhusu wasanii wa hip hop kutoboa pua. Yeye leo mbona amefanya? Kile kitendo umekitafsiri vipi kwanza Diamond?
Ashakuimba. Kutoboa poa. Binadamu tunabadilika sana. Maana hata leo mtu asikuja akakwambia mimi sitokuja kufanya kitu fulani kamwe, kwa sababu Mungu alivyotuumba sisi bwana ni mfano wake. Sina uhakika pia kwenye hilo swala kama ni mfano wake, kwa sababu sisi si mifano ya ajabu. Unaweza kusema mimi sitarudiana na mpenzi wangu, sito, yani afu kesho ukakuta tu wamekaa ukamuuliza wewe si ulisema hutofanya hiki na hiki, ukakuta ukamwambia ah bwana nishasamehe. So it's like Diamond ni binadamu amesahau, au tuseme fashion pia zinaenda more front. Kitu kama pua alitoboaga Tupac enzi hizo, my birthday mate, afu watu wakaongea, akaja akatoboa Chidi. People, I don't know, it's a style. Afu ukiangalia hivi paka wa Nigeria imefika stage anapaka rangi like you see mine. Na bwana wako akakuta amepaka rangi, kwa mwizi akiingia anakuta mikono minne. Kiukweli ni sawa, ila mpenzi wangu asipake, si unanielewa? Akitaka pia sitomzuia. Like mimi sio mtu ambaye na yani rangi ndo nalala nayo mimi. Nitapaka, utajua mwenyewe.
Kutoboa pua pia.
Akitaka atoboe, namtoboa na kikuku namvesha. Mimi hizo sina baya.
Mwanaume wako wewe.
Sasa Diamond sikaanzisha, si ndio mwanaume wangu mimi nishasema wote wafanye, wangu asifanye chonde chonde kaka nielewe. Wewe unafikiri mchezo? Tembea mtu ana kipindi kama chako. Aka mimi ni kakaangu, ila yule ni msanii mkubwa pia. Na ni star. Zile ni mambo za kina Tupac kwa haya. Toboa pua kama nani? Atachapwa na ni mtu mzima. Si unaelewa kuna vitu mtu akifanya pia aangalie. Unajua pesa inafika stage mtu ashafanya kila kitu, inabaki kwa hela unayo nyingi, and we try new things. I don't judge Diamond, I don't judge anyone.
Wengine wametoboa sehemu zaidi ya hiyo jamani, jamani. Nyeti, nyinyi, acheni tu.